Now take you to the coast and focus on security or lack of it. Machete-wielding gangs last night terrorized Kisauni's Mtopanga estate, leaving scores of people with serious injuries. The gangs, believed to be from the deadly Wakali Wao and Wakali Kwanza extraction, attacked several families in what has been described as a revenge mission after two of their members were killed by a mob. Francis Ontomwa has the details.
Monday night, a few minutes after 7 p.m., a deadly gang armed with knives and pangas descend upon a village. Everyone is caught off guard, and for several minutes Mtopanga is kept under siege. The said attackers took advantage of the cover of darkness to wreak havoc and maim residents with reckless abandon. The attack, by all standards, hinting of an organized mission to revenge on the residents.
Nikitokea kazini, kuna genge la vijana kama 20 hivi ndipo lilinivamia na wakanikatakata.
A few days ago, residents say a mob killed two of their members and payback was inevitable.
Wenzao walienda kuwazika, na baada ya kuwazika wale wenzao walikuja kurevenge. Sasa wakawa wanatembea wakiwa hata na lile jeneza waliotoka nalo msikitini, wakienda waliotoka nao kumzika mwenzao, wakitembea nao vijana wengi karibu 20, wakiwa wanakata watu, wanapora watu barabarani, maduka wanavunja, wakikupata barabarani wanakukata. Hata vijana wengi mtaani wamekatwa, hata watoto wamekatwa.
Members of the gang's residents say had just finished laying to rest one of those killed by the mob, and their hands were itching to revenge. This is Manoni area in Mtopanga, an area that witnessed the worst attacks last night. Residents here claim police could have had the first intelligence, but whether they acted on it or not remains the big question.
Kutoka mchana walikuwa wanasema watakuja, kama kungekuwa na intelligence nzuri hapa kwa mtaani, polisi wangekuwa wameshajipanga na wakakuja, na hao vijana hawangepata ile hasara walifanya mtaani.
Not so many people here are comfortable to discuss events of Monday night. Those who saw the bloody attackers say they are aged between 14 and 20.
Wale wako idle wanakuja kuibia watu, wakitaka kuwaibia hivyo ndo wanalipisha kisasi, wakiuawa wanalipisha kisasi. Sasa hatuelewi huu mtaa tutakaa vipi.
The gang moves in mass number of between 20 to 30, many now pointing to a possible fresh reemergence of the deadly Wakali Wao and Wakali Kwanza operatives. At a past press briefing, Coast Regional Coordinator Nelson Marwa was breathing fire, promising to clear the organizations. But as it appears, the monster is back.
Sasa hivi watoto wa shule wamekuwa hooked on drug. Hii maneno mnasikia eti Wakali Kwanza sijui nini, eh? Hao ni watu wameunda magengi ya vijana wadogo, watoto wadogo tu wawatumie kuuza madawa yao.
Their main operational base is Kisauni. Joblessness, drug and substance abuse are some of the ills that abet such crimes. But even so, there are others who think politics has a hand in it. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.